Wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze michezo, na leo hii tunafahamu kwamba mambo mengi yanaendelea hapa kwetu Tanzania, mambo ya usajili, mambo ni mengi kweli kweli, na leo hii niko hapa kwenye tawi la Yanga hapa Kariakoo na nimekutana hapa na shabiki wa Yanga maarufu kama Mzee wa Kikofia. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yake, lakini pia kuhusiana na watani zake Simba ambao nao mpaka sasa hivi wanaendeleza na usajili. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kaka kwema?
Kwema za saizi.
Safi tu, uko vizuri?
Niko salama kabisa.
Naona leo mmekusanyika hapa kwa wingi kweli kweli, kuna usalama?
Usalama upo na mkusanyiko huu ambao uliouona ni kwa ajili ya hamasa, na sisi watu wa gerezani Kariakoo, watoto wa mjini, kwenye swala zima la hamasa kuhusu Young Africa tuko kipaumbele sana sana kabisa, kwa sababu hii Yanga hii ndio ambayo inaotupa sisi fursa, amani na mambo yote yanayoendelea nchini kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo kwenye hilo sisi hatuna mbambamba.
Kuna usajili ambao unaendelea hivi sasa. Tuanze na klabu yako Yanga, kuna sajili ambazo wamezifanya na kwa asilimia kubwa mashabiki wenyewe wameonekana kuwapokea kwa mikono miwili. Wewe kama wewe, usajili ambao umefanyika kwa klabu yako una maoni gani hasa?
Sajili ambazo zilizofanyika ndani ya Yanga na zinazoendelea kufanyika ni sajili bora kabisa, kwa sababu Young Africa ni klabu ambayo inaokwenda kutekeleza ahadi na kile ambacho kinachohitajika ndani ya klabu kupitia kwa technical bench, makocha wote kwa pamoja na viongozi wanakuwa na makubaliano pamoja na sisi mashabiki. Kwa maana hiyo, Young Africa si klabu ambayo inaokwenda tu kuchukua mchezaji ili mradi tu aje tu acheze. Hapana, Young Africa inachukua wachezaji ambao wenye uwezo na wenye uwezo wa kuweza kureplace zile nafasi ambazo tulizoona kidogo zina shida. Kwa namna hiyo, Young Africa tuna matarajio ya kwenda mbali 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 zaidi kwa hiki ambacho kinachoendelea kwa msimu huu, kama vile ahadi ya mheshimiwa wetu amini rais wetu wa clubs alivyotuahidi ni kwamba kama watatoka watu basi watakuja watu zaidi, na kweli tunaona, na ndicho kitu ambacho tunachokihitaji kwamba Young Africa iende kwa mifumo kama vile Real Madrid, Barcelona, kina AC Milan. Sio hii mifumo tena ambayo inaendelea kama ya watani zetu, hiyo huku sisi hatupo. Sisi tunakwenda na mifumo ya kisasa bwana.
Sawa, katika hayo yakiendelea kwa watani wenu hapo Simba umewagusia na wenyewe hawako nyuma, wanaendelea na sajili zao, na mpaka hivi sasa kuna tetesi ambazo zinaendelea za baadhi ya wachezaji ambao tayari huenda lolote linaweza likatokea. Kianza na Jonathan Sowah kutokea pale Singida Black Stars, taarifa zinasema tayari wameshamalizana naye, lakini Faisal Salum Feitoto naye wanasema tayari wameshamalizana naye. Nyinyi Yanga bwana, Faisal alikuwepo Yanga na kabla ya dirisha kufunguliwa kuna tetesi zilikuwa zinasema huenda akarudi tena Jangwani, lakini hivi sasa zinasema kwamba anatimkia Msimbazi kwa watani wenu wa jadi.
Of course tukianza na Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye toka alipotoka huko kwao, maana alitoka Ghana, I mean ni alikuwa ni wa Ghana, akaenda sijui Vietnam, alivyotoka Vietnam kuja hapa Tanzania akaingia Singida. Na kabla ya kuingia Singida, bwana Jonathan Sowah Young Africa tayari tulishafanya mazungumzo naye na hata taratibu zote za usajili kuweza kuitumikia Young Africa kwa msimu huu zilikuwa ziko tayari. Lakini Young Africa kama nilivyotangulia kukwambia kwamba ni klabu ambayo yenye uweledi mkubwa kupitia kwa rais wetu Engineer Hersi, makamu wake na wajumbe wote wa Young Africa ni watu ambao wako makini sana, wako vizuri sana kichwani. Kwa maana hiyo, hiki ambacho kilichotokea kwa Jonathan Sowah kuto kujumuishwa tena kwenye kikosi cha Yanga ni kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe alishindwa kusimamia na kuonesha kwamba yeye ni nani. Young Africa inahitaji wachezaji ambao walikuwa tayari. Hawahitaji wachezaji wa kuja tena tukae tena chini tupelekane field, sijui tusomeshane, tuelekezane hivi. Hapana. Young Africa inahitaji wachezaji ambao wako makini, wana discipline na wanajua nini ambacho kilichowafanya mpaka wakasajiliwa na Yanga. Kwa hiyo kwa namna hiyo, hiki ambacho kilichotokea kwenye miezi miwili au mwezi mmoja nyuma, nadhani uongozi umeenda mbali sana na kuona kwamba tunahitaji watu ambao watakaokuwa wanatupa faida, sio tena tupate watu ambao kwa baadhi ya mechi tunaenda kupata hasara. Hiyo ndio sababu ya Jonathan Sowah kuto kujumuishwa tena na Yanga na kuachwa. Na hizo tetesi zinazosemekana kwamba anaenda Simba ni kweli.
Wako huru kumchukua kwa sababu tayari yeye mwenyewe binafsi Jonathan Sowah ndani ya nafsi yake alikuwa yuko huru, alikuwa yuko lazi kwa 800% kuchezea Yanga na amekuja special kwa ajili ya hiyo, lakini ilikuwa klabu ya Yanga tayari wameshajaa wale pro. Kwa hiyo akaenda akapewa mkataba mfupi na klabu ya Singida ili aweze kuendeleza kukiweka sawa kipaji chake, lakini amekuja kujiharibia yeye mwenyewe. Lakini tukienda kwa upande wa Faisal Salum Feitoto, Feitoto ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anawaniwa na vilabu vingi sana hapa Afrika, ikiwemo Young Africa wenyewe, Simba Sports Club na vilabu vingine, na hata wenyewe Azam wenyewe wakiwa wanang'ang'ania na wakiwa wanambembeleza siku baada ya siku kijana yule aweze kuongeza mkataba mwingine na waendelee naye katika mahitaji au katika huduma ambayo atakayoenda kuitoa pale Azam. Lakini Faisal aliondoka Yanga, na kuondoka kwake Faisal Yanga palikuwa tu na mazongezonge fulani tu. Unajua hata mama yako anakuzaa na anakulea, alikulea ndani ya tumbo lake na akakutoa akakuzaa. Baada ya kukuzaa ukimchefua, anao uwezo wa kukupiga na wakati mwingine mpaka akakuumiza, lakini baadaye hata yeye nafsi yake inamuuma, anaumia na kubembeleza. Kwa hiyo kilichotokea ni vitu tu ambavyo vilikuwa viko sawa, lakini baada yake wakaingia watu wengine. Unajua inapotokea conflict yoyote, upande huu atakaa huyu kuleta haya, upande huu atakaa huyu kuleta haya, ili mradi kuendeleza ule mtafaruku, na ndicho hicho ambacho kilichomfanya Faisal kuhama Yanga kwenda timu nyingine. Lakini tukienda kwenye uhalisia au ukweli wa jambo hili, Faisal Salum Feitoto ni mchezaji na ni mchezaji mwenye mapenzi ya Yanga ya moja kwa moja,
Haijifichi.
na hata katika zile interview zake alizokuwa anafanyiwa na kina Kipanya aliwahi kusema kwamba kama ataondoka mtu fulani basi mimi nitarejea Yanga. Pale tu kwa mtu ambaye uliyesoma Cuba unajua kwamba huyu mtu ana kitu gani na Yanga. Lakini kwa hizi romance ambazo zinazoendelea kwamba Faisal Feitoto atakwenda Simba, hii sio kweli, na ninawaeleza wana Simba popote mlipo ulimwenguni, hebu acheni hizi sarakasi wanazowafanyia hawa wasemaji wenu na hawa viongozi. Ili swala la Faisal kwenda Simba ni ngumu, tena ngumu ngumu sana kweli kweli, kwa sababu Faisal yeye mwenyewe kwanza Simba haipendi.
Ni ngumu kwa nini? Ngumu kwa nini? Faisal.
Faisal Salum Feitoto Simba haipendi kata kata, abadan haipendi. Lakini pili, hata hao ambao wanaomiliki ashawagomea, hataki kuongeza tena mkataba, na alijaribu kuona namna gani anaweza kuununua mkataba wake ili aje Jangwani, lakini viongozi wa Azam walienda kumtaka lazi na kumuomba, bwana chonde chonde, tuko lazi, tufanye utakachotaka, usisaini sawa mkataba, lakini hebu malizia huu mwaka mmoja na sisi, alafu ukimaliza uende. Sisi tuko tayari katika hilo, na ninachowathibitishia umma wote katika dunia hii, Faisal Feitoto msimu ujao atacheza Yanga, ila msimu huu atamaliza huu msimu wake wa mwaka mmoja uliobaki na Azam, lakini msimu ujao Faisal anarudi Jangwani. Hiyo haina kipengele.
Pale Simba kuna mdhamini wao mpya Jeruti, ambaye wakati anaingia aliwaahidi mashabiki wa Simba kwamba wakati wa usajili basi atawasajilia mchezaji pendwa wa mashabiki, na baadhi ya mashabiki na mashabiki wengi sana wa Simba wanahitaji mchezaji Faisal Salum aweze kwenda Msimbazi, na mpaka sasa hivi pesa iliyowekwa ni kubwa kweli kweli. Tunamuona tajiri Mo ameweka kitita. Sasa ni vipi unasema kwamba hawezi kwenda na tayari tunaona bosi mwenyewe ameweka pesa za kutosha?
Ninachoweza kukwambia, narudia tena, Simba hawana uwezo wa kumsajili Faisal Salum Feitoto kwa sababu Faisal mwenyewe haipendi Simba.
Sasa tunaangalia hela.
Faisal hiyo pesa ambayo anaopewa Azam, Yanga ilikuwepo, lakini aliondoka kwa sababu ya mazila, na ndani ya kuondoka kwake bado hakuifikiria ile timu, japokuwa huyo bosi wao huyo kichefuchefu, mara akiamka tu usiku mnanizingua, mara sitaki timu, aliweza kumteka na kumweka sehemu anafanya anachokitaka yeye ili Faisal aende kwa, na bado alishindwa.
Nikukatishe kidogo, umesema Yanga aliondoka, pesa hizo zilikuwepo.
Yanga haina shida hela.
Wakati anaondoka, si ndio kipindi ambacho alikuwa anasema kwamba andalishwe ugali na sukari?
Hivyo naamini kitu kama hicho, mchezaji kama yule wa kulishwa ugali na sukari.
Kama amesema yeye, kwa nini tusiamini?
Kambi ya, ngoja nikwambie, katika hivi vilabu hapa Tanzania, kilabu ambacho chenye upendo, chenye amani na kufanya wanachokihitaji bila kushindikizwa katika wanachokitaka ni Yanga. Na ndio maana hii inaenda kupelekea baadhi ya wachezaji wengi sasa hivi Afrika wanatamani kwenda kucheza Yanga. Sawa sawa. Kwa hiyo Feisal yale yalikuwa ni maneno kama nilivyotangulia kukuambia, nyuma yake walikaa watu ambao wenye nia mbaya na Yanga. Kwa hiyo walikuwa wanampa vitu ambavyo havi make sense. Haiwezekani kitu kama hicho. Feisal ale ugali na sukari kweli? Sio kweli. Sasa ninachoweza kukuambia, narudia tena, Feisal msimu huu atamalizia kucheza Azamu, msimu ujao atacheza Yanga, na Simba hawana pesa hiyo ya kuweza kumchukua Feisal, hata ingelikuwa milioni 500 hawana. Sio umeambiwa juzi, maana walikuwa wanaleta ngedere nyingi, wakaambiwa sikilizeni, Young Africa makubaliano tuliyokubaliana kwamba tutakapomuuza ndani ya nchi hii na hususan Simba, bilioni 1 kwanza wapewe wao, alafu na sisi mtupe cha kwetu. Hiyo hawana. Hata wachezaji mnaona wanawasikia hata hawafiki hiyo thamani. Sana sana labda milioni 300, 200 hawafiki. Tajiri hawana. Huyo Jairuti amekuja tu kubusti, lakini hamna kitu chochote ambacho kitakachoendelea, labda watolee jezi.
Lakini si umeona sasa hivi wachezaji ambao wamekuja ni wachezaji ambao wametoka kwenye klabu, wamevunjiwa mikataba ndo wamekuja Simba. Uone kama ni pesa ambayo imetumika?
Mchezaji gani ambaye Simba leo hii amevunjiwa mkataba? Yule mwingine katoka Mamelodi kashamaliza na alikuwa achezi.
Alassane Kante.
Huyo Kante wenyewe kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mchezaji wao kama walivyomchukua Mpanzu ni mchezaji wa mkopo.
Kumbe
Si mchezaji ambao wanaenda kuvunja mkataba, ni mchezaji wa mkopo ambao wanataka tu kufanya tu, yani namna gani wanaweza kucompete na Yanga. Nikwambie kitu, East Africa au East Africa, Western Africa, Young Africa imeadvance sana. This time around Young Africa anasumbuliwa na vilabu vya kutoka huko Arabuni, I mean kama Masri, umeona bwana wa kutoka Morocco, labda South Africa kwa baadhi ya vilabu, lakini vilabu vyote vilivyobaki kwa sasa hawawezi kufika level ya Yanga kwa sababu Yanga waliamua kufanya maamuzi magumu na wana uongozi uliokuwa bora. Hii ndiyo chachu kubwa ya kuifanya Yanga leo hii iwe kubwa, na Yanga inakwenda kuwa kubwa zaidi hapa. Japokuwa kuna figisu nyingi huwa Yanga inafanyiwa tunapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kuna mambo mengi sana Yanga anafanyiwa, na nilikuwa na wazo ambalo nilihitaji lifike kwa rais wangu wa club. Young Africa itakapofikia kwenye hatua nzuri ya Champions League, aidha kuingia robo finali au kuingia nusu finali au kuingia finali au finali, tutakapoiona ile mechi kidogo ina ujanja ujanja, basi tukawape burudani ile wana Lubumbashi. Maana yangu ni kwamba zile mechi zetu muhimu, rais wangu Engineer Hersi mtu makini sana, pamoja na secretariat ya kwako ofisini hapo, naomba mimi kama shabiki wa Yanga kwa uchungu wa yale ambao wanaonikutaga pale Taifa, naomba tutakapofikia kwenye hatua kwenye Champions League, zile mechi zetu muhimu, aidha ya kuingia robo au kuingia nusu au kucheza fainali, naomba mechi zile tukacheze Kongo au Rwanda,
sio hapa tena.
sio hapa tena, kwa sababu na sina maana ya kwamba ya kuwatenga Watanzania waliopo Tanzania, kwa maana Tanzania Young Africa akicheza watu wanatoka Kongo, wanatoka Rwanda. Tuna mashabiki wengi wapo Kongo, wako Rwanda. Tukawape burudani na wale nao waione Yanga kwa karibu, na vile vile tunakuwa na mipango mizuri sana katika zile harakati zetu. Hawa upande wa pili si watu wazuri, wanatukwamisha mara kwa mara. Kwa uwezo wa uwanjani hawatuwezi, ila kwa mambo ya nje ya uwanja hawa jamaa si wazuri sana. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza tutakapofikia hatua nzuri ya kwenda kutafuta kitu muhimu, mechi zetu tuzihamishie Kongo au Rwanda.
Sawa, kwa kumalizia, mtani wakati anatambulisha wachezaji wake Amewatambulisha na jezi mpya za mazoezi. Wewe ni mdau mkubwa wa michezo, jezi umeionaje ya mtani?
Yeah, of course jezi ambayo niliiona kwenye mitandao ni jezi ambayo ina mabadiliko. Kuna kitu fulani ambacho kimeongezeka kulingana na zile jezi ambazo tumeshawahi kuziona za Simba. Hatujaziona live hivi kwa kushika, ila kwenye mtandao. Na ili ni prove zaidi kwamba ni jezi nzuri kama kile ambacho nilichokiona kwenye mtandao, pindi nitakapoiona hivi live, basi nitakubali kwa 100% ile jezi ni nzuri. Lakini kwa vile sikubali kwa sababu wa jamaa ni wajanja wajanja, wana chupli nyingi, wanamuiga ule muhindi wao, waongo waongo sana.
Ila ukiangalia kwenye mtandao ni unaona nzuri au?
Of course ukiangalia kwenye mtandao unaona ni nzuri, lakini ni waongo waongo. Kwani hata ule tajiri wao ukimuona kawaida anavyozungumza, si unamuona ni mtu mzuri, lakini ni mtu ambaye ni mbaya. Yaani tayari pale pale anafanya kitu lakini bado anaweka na madeni. Ile speech aliyotoa kule Dubai ya kueleza wana Simba, kwani maana yake ilikuwa nini? Ni kuwaeleza kwamba mimi nipo lakini ninawadai kiasi kadhaa, na alishasikia kuna watu wanahitaji Simba. Kwa hiyo huyu ambaye anahitaji Simba aje kwanza alipe hii ndo nimpe. Kwa hiyo sio mzuri. Kwa hiyo ni watu tu wajanja wajanja. Mimi nakwambia kaa chini, wewe uwe mshabiki, uwe mwanahabari, kaa chini fikiria. Hebu angalia hivi hawa viongozi wa Simba, wa Yanga, wa Azam, uongozi gani umenyoka? Na katika ufahamu wangu mimi, viongozi wote ambao walikuwa labda matajiri wa vilabu ukiacha Tanzania na India, sijawahi kuona mimi Spain au Uingereza au wapi kuwa eti bosi Muhindi alafu yeye akawa na klabu yake na mafanikio. Sijawahi kuona. Wahindi hawawezi haya mambo. Wahindi ni wajanja wajanja kwa sababu wao biashara zao za kunde na choroko mbaazi. Wajanja wajanja, mabosi ambao wana uwezo wa kuzigharamia vilabu ni Waarabu. Tumeona leo pale Uingereza Man City, tumeona ilivyo Manchester United wenyewe tu wanajichelewesha, lakini wangempa yule Mwarabu na wewe saizi wako juu. Hao ndio viongozi ambao tunaona wanao uwezo kwenye utajiri wao wakafanya vilabu vikaenda. Kwa hiyo kwenye hili, kwenye Simba mimi nadhani wataendelea kuumia mpaka pale watakapoamua kufanya maamuzi magumu. Leo hii hatumsikii bwana Mangungu kwamba Mangungu atoke, sijui hatumsikii kwa sababu yule bwana tayari kashawatekenya tena huku anaongopea. Katangaza bilioni 87. Mbona hasemi yale matangazo kwenye jezi yake ile, kila tangazo moja ni kiasi gani kwa mwaka? Mbona hasemi? Ni muongo, wabadilike. Waangalie wenzao. Yanga wanakula kuku. Tena vikao vya Yanga havizidi watu 15. Wanakula kuku. Angalia vikao vyao, watu 50, watu 100, kila siku wanagombana. Na watagombana sana, na ninawaahidi kama mtaendelea na mwendo huu, hiyo mechi ya ngao ya hisani tunakupasueni tena, ndio mnaenda kuivunja kabisa timu yenu.